Na hilo ni tamko la chama. Chadema haijasema inasusia uchaguzi. Hatujasema. Ndio maana
Kwa hiyo mtashiriki uchaguzi.
Sikiza, tumesema hatujasusia uchaguzi. Ndio maana huu mwezi wa pili, I think wa pili wa tatu, wagombea watiania tuliitwa makao makuu kwa ajili ya kikao na uongozi wa juu.
Lakini mnagombea kwa namna gani Mheshimiwa Ray, ili hali hamkusaini ile fomu ya maadili?
Moja ya vipengele kwenye fomu ya maadili inasema kabla ya kuingia kwenye kuanza kwa kampeni lazima uwe umesaini fomu za maadili.
Na hicho kipengele nyinyi mmekiuka.
Kampeni zimeanza mwezi wa 5.
Hazijaanza bado.
Bunge limevunjwa.
Bado.
Mnasaini mwezi wa 4, mna haraka gani? Kampeni ni mwezi wa 8.
Hana utaratibu.
Hata wagombea kujua nani anagombea, nani ameteuliwa na chama bado. Ndio maana tunafanya haya mengine kwa sababu tunajua brother, hichi chama sasa hivi kinaongozwa na wanasheria walobobea. Kwa hiyo hawakurupuki. Sawa? Sisi tuelewane kwanza. Hatujasema tunasusia uchaguzi. Na hiyo wananchi watuelewe kabisa. Ndio maana tulipoitwa wagombea na watiania tulienda wote wa nchi nzima makao makuu kuongea na uongozi wa juu, kusikiza mwenyekiti wanasemaje. Sawa? Nini maana ile picha? Kwa sababu sisema nadhani kwamba tunasubiri sijui labda bunge livunjwe alafu tukakimbizane kutafuta wagombea. No brother. Tangu mwezi wa 6 mwaka jana chama kilishatoa maelekezo watiania wa kugombea barua ziandike zipelekwe kwenye kanda zao. Madiwani wanapeleka kwenye ofisi za wilaya. Hizo lilifanyika. Ndio maana baada ya kuitwa hii mwezi wa 3 I think wote tulienda. Maana yake tuko tayari. Sisi fanya reform 2 weeks before campaign, sisi tuko tayari. Hatuhitaji mwezi kuwa na wagombea.
Lakini mnashiriki baada ya reforms.
Reform lazima. Yani no way out.
Isipofanyika?
Sasa tumesema, ndio maana tunasemaga kuna kauli tunasema tutavuka mto tukifika darajani. Si msimamo tena wa Chadema. Ni msimamo wa wananchi. Kwamba leo mwananchi anakuuliza swali jepesi tu. Nikapige kura ili nini? Unaona, ni swali jepesi lakini ni zito, yani huwezi ukatoa jibu jepesi na wewe. Nikapige kura ili nini? Wakati tayari mmeshachagua mtu wenu. Fikiria hawa wananchi tunawachezesha kwa miezi miwili ya kampeni. Sawa? Wanakuja kutusikiliza miezi miwili. Alafu na miezi miwili kwa sababu Magufuli alipunguza, lakini ilikuwa ni miezi mitatu. Sawa? And then tunamwamsha asubuhi saa 12 akawai foleni ya kupiga kura.
Kura.
Lakini pia kwenye hiyo miezi miwili tunamchezesha maybe of course kama kwa Moshi sitasema sana kwamba yani kwa Moshi of course tunamshukuru OCD, yani jeshi la polisi la Moshi. Yani unaweza kusema kama vile liko tofauti na majeshi mengine, lakini wote yako Tanzania, lakini wana ustaarabu. Maybe ustaarabu wa jeshi letu la Moshi ni kutokana na siasa pia za Moshi. Waasisi walivyozijenga siasa za Moshi. Na alafu lingine, Moshi kila mtu msomi. Haijalishi umesoma mpaka hapa, lakini wote wasomi. Kwa hiyo ni waelewa fulani. Kwa hiyo tuna mfumo, tuna system fulani ya siasa za Moshi zina some sort of ustaarabu. Sasa anapotokea kichaa mpaka leo watu wanauliwa nini, inakuwa inatia dot. Sawa.
Unaamini Chadema bado ni jukwaa sahihi la kisiasa kwa maono ulionayo?
One thing ni kwamba najua niko kwenye right path ya mimi na mimi kutoa mchango wangu kwa taifa langu kupitia huku niliko. Kwa hiyo sidhani kama kwanza kama nilifanya kosa kuingia Chadema. Zaidi naona nilifanya one of the best decision kuingia Chadema na kuwa mwana Chadema, na ilinipa pia opportunity ya kuweza kutoa mchango wangu kwa jamii ya Moshi mjini, mji wangu, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo naamini bado niko kwenye right track, na kama nilivyosema mbele kuna mwanga.
Kugombania ubunge kwenye manispaa ya Moshi. Nia bado ipo mheshimiwa?
Kwanza hiyo sio ndoto yangu kubwa, kwa sababu wala sikutegemea nitakuwa meya. Mimi nilikuwa wengi wasiojua, sawa mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu tu, lakini napenda maendeleo. Kampuni yangu ya tours ndio ya kwanza 2004 nilitengeneza dustbin ili niweke ndani ya mji wangu, tuanze kuintroduce watu kutupa takataka kwenye dustbin. Kwa nini nataka kugombea ubunge? Sitaki kugombea ubunge kwa sababu niwe mbunge. Nataka kugombea mbunge kwa sababu nitakuwa na access gani ya kuwatumikia wanamoshi? Nitakuwa na access gani zaidi ya kuwatumikia Watanzania? Nini nitaweza kuchange nini? Yaani mchango wangu utakuwa na impact gani? Sasa kwa kujipima hapo ni kwamba naangalia nilikotoka, nimeweza kuperform vipi? Yes, nikipata this position I can do more. Kwa hiyo mimi nataka ubunge nikawasemee kina mama, nikawasemee vijana boda boda. Nimewasemea na nimesimama nao nikiwa mayor. Sasa kuna limit kwamba umea wako unaishia hapa. You can't go beyond. Sasa nikiwa mbunge I can go further kuwatetea watu, kuzuia yanayowaumiza. Kwa hiyo hiyo ndo dhamira yangu kwa nini nataka kugombea ubunge, lakini sifosi kwenda kuwa mbunge kwa kuacha vilio vya watu. Yani it's better nisiwe mbunge. Kwa hiyo mimi
Nafikiri sasa mheshimiwa, tunahitaji uongozi wa namna gani hasa kwenye eneo hilo la bungeni kwa Moshi mjini?
ndio maana nasema nahitaji kwanza tuwe na reform ya sheria za uchaguzi ili kutoa haki na thamani ya wapiga kura, kwamba akienda kupiga kura yake, yani sitakiwi mimi mgombea kwamba kura zinapigwa nitafute walinzi twende manispaa. No. Yani it's like Kenya, mnapiga kura, mgombea yuko nyumbani, yuko wapi, atatangazwa. Yani tufike huko. Sasa tunafikaje huko? Ndio tumesema yani lazima tutafika. Yani no way out, tutafika. Sasa tutafika lini? That's another case. Lakini tutafika. Na ndio maana nikasema nataka nigombee ubunge, lakini sitaki kugombea ubunge ili niwe na ile bendera. Yani ile kwangu sio. Kwangu ni kwamba nimekuwa mayor, it's not about mayor. Na feel proud kwamba nimekuwa mayor, nikipita barabarani naona taa zilizowekwa chini ya uongozi wangu, naona lami nilizotengeneza chini. That is my pride. So tu niitwe mbunge alafu for nothing, naona. Kwa hiyo sitaki kugombea ubunge ili niitwe Ray alikuwa mbunge wa Moshi mjini. Then what?
Mheshimiwa, umeeleza vizuri, lakini unadhani kuna changamoto binafsi za kisiasa zinazokuzuia wewe kugombea?
Hakuna. Hakuna. Tangu mwanzo niliwaambia jamaa zangu kwamba Magufuli alipata chati sana kwenye baadhi ya miradi, si kwa sababu alianzisha yeye, ni miradi ya Kikwete. Ameikuta ofisini mafaili, yeye akaamua kuitekeleza. Leo anaonekana Magufuli kazi alizozifanya. Unaona? Mama, sio miradi yote imempa chati. Mingine ni ya Magufuli ambayo alikuwa tayari ameshaianza. Nani anamalizia? Alomalizia mama inampa chati yeye. Sasa hawa jamaa wamekuta stendi tumeanza. Stendi ya Nganga Mfumuni. Gorofa mpaka ya pili. Badala ya kuendeleza na utaratibu tuliokuwa tunaujenga sisi. Maana sisi tulijua tulikuwa tunapata fedha serikalini, sawa? Lakini unajua fedha serikali na halmashauri inaongozwa na Chadema, kwa hiyo kuna ile ucheleweshaji. Sawa? Tulichokuwa tunafanya kila budget tulikuwa tunatenga 1.5 billion. Sawa? And then serikali ikiweka fedha ile tunarudisha kwenye kasba tulotoa hiyo 1.5 billion. What happened? Kila tulotenga mpaka siku tunamaliza muda wetu, mkandarasi yuko site. Hadai, kazi zinaendelea. Hawa jamaa wameingia, Badala ya kuangalia tulikuwa tunajengaje ile stendi kwa utaratibu upi, hawa wamebaki kusubiri serikali iweke hela. Alafu serikali, kuna kipindi mama alikuja hapa, bunge wa Kilimanjaro walikuwa wanadai barabara Moshi, tena wakadai barabara. Mama akaambia kuna maeneo ambayo wana barabara mbili, acha nyie kila mahali ni lami, mnadai barabara. Sasa unaweza ukapata picha maendeleo ya Moshi, kuna maeneo hata robo ya maendeleo ya Moshi hawana. Sasa unapokaa mnasubiri mletewe hela za kutengeneza stendi, wakati kuna maeneo wengine hata hiyo stendi ya kawaida hawana, mtakaa sana. Matokeo yake stendi imekuwa ya kukatia ng'ombe
Wito wako sasa,
Tunafahamu kuna mambo mengi sana. Unadhani maeneo gani hayajaendelezwa ipasavyo?
kubwa kuliko, yani acha hayo, yani kubwa kuliko lote liloipa Moshi heshima. Moshi ambayo ukienda Ujerumani, ukienda Marekani, ukienda wapi inaongelewa ni eneo la usafi. Huu mji unanuka.
Lakini mwaka huu wamepata tuzo.
wamepokea tuzo.
Come on brother. Tunaweza kwa sababu tuko wenyewe tukapeana tuzo. Yaani huwezi ukaniambia mimi nimekuwa meya, tumeleta magari manne, magari ya takataka, sio ya kubeba takataka, magari
Ya takataka.
ya takataka. Na nikisema magari ya takataka, maana yake ni magari ambayo yana vigezo vya kubeba takataka. Magari yana compact takataka, ndio magari ya takataka. Magari ya kubeba taka ni matipa. Ile unaweza kubeba nayo taka. Tela unaweza kubeba nayo taka. Sasa hawa jamaa magari tumeacha manne ambao wangetakiwa waendeleze, na sisi kwenye mpango wetu leo ni mwaka umebaki mwezi hivi mwaka serikali uishe, maana yake miaka 5. Tungekuwa na magari mengine matano. Kwa bajeti ambazo tulikuwa tumepitisha kila mwaka, lazima tununue gari nyingine ya taka. Walichokifanya hawa, magari yalokuwepo leo yanafanya kazi kama yafanya kazi, lakini kwa sababu kulikuwa na tenda ya mtu anapewa ya kuleta matipa, ndo matipa yanabeba takataka. Tumerudi mwaka 47. Yani gari linanuka kuliko takataka. Yani mji gari likipita ni mji mzima unanuka. Alafu juzi juzi nimeona wakiposti sana tumenunua gari ya takataka nyingine. Yani umenunua tipa la mchanga alafu wanasema gari ya takataka. And then tunaambia tumekuwa wa kwanza. Naomba niseme hii haraka haraka. 2017 kama sio 17 18 Moshi tulikuwa wa pili. Kipindi cha Jafari miaka 5 wote tulikuwa wa kwanza. 2016 ile tukawa wa kwanza. 2017 tukawa wa pili. Kwa sababu tulikuwa tunakarabati vyoo vya stendi, mabucha, naona tukamaliza. 2018 I think tukawa pia wa pili. Kwa sababu gani? Wakati wamekuja wakaguzi, wamekagua kila kitu, wakaambia tunataka kuona magari ya taka. Tukawekea fomu hapa kwamba magari in 2 weeks yanakuwa yamefika. Magari tunaona haya matipa hapa, lakini magari ya takataka in 2 weeks yanakuwa yamefika. Wakasema listen mayor, sasa hivi ndo tunakagua hii 2 weeks hii mnaiweka kwa ajili ya mwakani, lakini kwa kuwa hatuyaoni hatuwezi kuwapa kigezo. Kwa hiyo lazima mtabaki wa pili. Magari ya kubeba taka tunayo. Walitaka kuona magari ya taka maalum kwa ajili ya taka. Sasa leo unaniambiaje tumekuwa wa pili wakati tunabeba takataka na matipa? Mimi tumekuwa wa kwanza. Tunabeba takataka na tipa tena chafu kuliko takataka. Yeah.
Hapa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Askofu Josephat Gwajima, unakizungumziaje?
Mimi nina hofu sana ya Mungu kwa sababu najua uweza wake. Na when it comes to maisha ya mwanadamu kwenye Biblia na obviously na vitabu vingine, Mungu amesema hivi, usimwage damu ya mtu, ule ni uhai. Usimwage damu ya mtu, ule ni uhai. Ni maneno ya Mungu peke yake. Damu ya kwanza kumwagwa ilimwagwa na Kaini. Na Mungu wakati anamuuliza Abeli yuko wapi, akamwambia kwani mimi ni mlinzi wake? Akaambia naisikia damu yake Inanililia ardhini. Sasa Gwajima ni kiongozi wa kidini na kwenye mafundisho yao obviously lazima ufundishe mafundisho ya Biblia. Biblia ni kweli na haki. Aliyoyaongea ndio anatakiwa ayaongee, ayakemee. Unajua, kwa sababu inawezekana wengine tukachukulia kwa nini, kwa nini? No, wanakuambia msiba usikize kwa jirani usikupate. Yaani utakapo fiwa na kaka, mdogo wako, mama yako, baba yako, mtoto wako, then you'll know nini watu wana go through. Kwa hiyo mimi siwezi kumwongelea Gwajima, possibly labda alichokiongea kinaweza kikawa ni sahihi, lakini labda sehemu aliyoiongelea sio sahihi.